Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification baada ya kengele kuja chini. Ya ishoboy hapa Masese Online TV ndio utapata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Na leo nimeona nikusogezee update kali kama mtu wako wa nguvu, na wewe kama mdau wangu wa nguvu, nimeona nikuletee au nikupitishie update kali kuhusiana na wasanii wa WCB Wasafi. Namuongelea mtu mzima DiamondPlantinumz, Vanny Boy, Rayvanny, Konde Boy, Mbosso, Kani. Yes, namuongelea mtu mzima Lava Lava, Queen Darleen au Lava Lava Mr Bite. Unamwongelea Queen Darleen, Queen wa WCB Wasafi pale. Yes, na kama hivi juzi kati tulivyokuja kusikia habari zikitendi mitandaoni kuhusiana na Maua Sama kusajiliwa WCB Wasafi. Na kama tunavyojua challenge ya Maua Sama, alitoa ngoma yake toka mwezi wa 12 mwaka jana ambao ilibang sana na ikatrendi, yani ili make headline sana mitandaoni. Ngoma yake moja iliyofanya na Dogo Hanstone inayofahamika kwa jina la Iokote ni ngoma fulani iliyotrendi, ilishika watu wengi waliipenda na watu wakajiuliza kwa nini Maua Sama yupo kimya au ukimya wake unasababishwa na nini? Yani kwa tetesi zinazoendelea mitaani au mitandaoni, tetesi zinazotrendi ni kwamba Maua Sama yupo kimya kwa sababu ya WCB Wasafi wanataka mchukue akaendeleze mziki. Na kama tunavyojua mtu mzima DiamondPlantinumz aliahidi, alisema mwaka huu atasaini mwanamke mmoja kwenye lebo ya WCB Wasafi, yani nikiongelea artist mmoja wa kike atasainiwa pale WCB Wasafi, afu atasainiwa na msanii wa kiume, yani artist wa kiume mmoja pale Wasafi. Na msanii wa kiume ilionekana kama ni Country Boy ndo anaonekana kushambuliwa sana Wasafi, yani anaonekana kwamba ndo ataenda Wasafi WCB. Na Maua Sama imekuja kuvuma hivi juzi kati kwamba watu wa WCB Wasafi, na muongelea mtu mzima DiamondPlantinumz sio wa WCB Wasafi, inaonekana kama aishamsaini Maua Sama, anasubiriwa tu kutambulishwa siku ya tamasha lake, atambulishwe aendelee kulilizi ngoma kama kawa. Je, Maua Sama yuko sahihi kwenda WCB Wasafi au ni long? Kwa sababu ukija kuangalia WCB Wasafi saizi na wasanii wakali. Je, ukija kuangalia kwa Maua Sama, je, itakuwa ni vizuri sana au ni vipi? Na kama tunavyojua tamasha la tarehe 7 mwezi wa 7 ambalo ameliandaa mtu mzima DiamondPlantinumz, ambalo ni happy birthday ya mama yake na mpenzi wake Tanasha Donna, yani namuongelea Mama Dangote. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 atakuwa na happy birthday yake na mke wake Tanasha Donna. Ni kitu ambacho Mondi amekielezea na kwambia ni mambo ya kushangaza na ni jambo la ajabu, yani happy birthday ya mama, yani ya mamake Mama Dangote na mpenzi wake Tanasha Donna vimegongana siku moja tarehe moja, yani tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa anasema mafans wake wajiandae, itakuwa ni big talent ya Team Mlimani City pale, itakuwa ni bonge la show, bonge moja la show ambayo haijaitokea, na Mondi anakuambia amejiandaa sana, na kama tunavyojua Saa Festival ipo mbioni sana kukaribia kuja. Je, ndio hivyo yani, mashabiki zangu wa nguvu, nimekuletea update kama hii kali, nikwambie me amount you. Asante na.